Sheikh anasema anwa'u nifaqi, aina za unafiki. An-nifaqu naw'ani, unafiki pia una aina mbili, i'tiqadiyun, wa kiitikadi, wa amaliyun, na wa kimatendo. An-nifaqu al-i'tiqadi, unafiki wa kiitikadi, sitatu anwa'i, ni aina sita. Sahibuha min ahli ad-darki al-asfali min an-nari, unafiki huu kwa hizi aina sita, yule mtu wake katika watu wa tabaka la chini katika moto. Yaani kwa maana unafiki huu ndio ule ambaye wale wanafiki wanakaa chini kule kwenye moto, sababu pepo una ad-darajat, pepo una daraja. Kwa maana kila unapoona kuna juu ndio pepo inazidi kuwa bora. Kwa maana ukiwa daraja la chini ile kheri haitokuwa sawa na yule daraja la juu. Lakini pia katika moto kuna ad-darakat, matabaka. Tabaka la juu la moto ndio lina nafuu. Yaani wale ambao jambo lao sio kubwa sana katika madhambi, tabaka lao la juu. Alafu kila unapozidi kwenda chini unafuata ule moto, ndio ambapo moto unazidi kuwa mkali. Sasa wanafiki hawa ambao tuzungumza aina hii ya kwanza ni wale ambao katika tabaka la chini la moto. Anasema al-awwal, aina ya kwanza ya unafiki, takdhibu rasuli, kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athani, aina ya pili, takdhibu ba'dhi ma jaa bihi rasul, kuyakadhibisha baadhi katika yale ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, kuna mambo tutayaamini ya Mtume, kuna mengine wala tuongope sisi hatumuelewi. Huo unafiki na ukafiri mkubwa. Kisha akasema athalith, aina ya tatu, bughdhu rasuli, kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sawa mtume wetu, lakini simpendi mimi, akili yangu anaivuruga, kuna baadhi ya mambo yameamrisha mimi ananichukiza kweli sana. Kwa hiyo kama mtu anamchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Arabi, aina ya nne, bughdhu ba'dhi ma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wasallam, kuyachukia baadhi kuyachukia tu, sio lazima uwachukie yote. Ukachukia baadhi katika yale ambayo kaja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mnafiki. Unafiki wako ni unafiki uliokuwa mkubwa ambao watu wake wanakaa katika tabaka la chini la moto. Kisha akasema al-khamis, aina ya tano, al-masarratu min khifadhi dini rasul, kufurahika kwa kuanguka dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana, nimesikia Waislamu huko sijui nchi gani wamepigwa na Wakristo. Safi safi sana, wacha Uislamu dondoke huko, unafiki. Asadisu, aina ya sita, alkarahatu bintisari dini rasul, kuchukia kwa kunusurika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana, Waislamu juzi wamepata amani, kwa sasa hivi mji fulani ni mji wa Kiislamu. Inaniuma hii, kwa nini? Huo katika unafiki mkubwa. An-nifaqul amaliyu, aina ya pili ni unafiki wa kimatendo, kwa maana huu mtu akufuru kwa hilo, lakini muumini huyu matendo anayoyafanya ni matendo ambayo wanayafanya wanafiki. Kwa jambo la msingi atakiwa yeye ayaache. Anasema an-nifaqul amaliyu khamsatu anwa'in, unafiki wa kimatendo uko aina tano. Kisha Sheikh akataja hadithi mbili ambazo hadithi hizi mbili zimezungumzia aina tatu za unafiki wa kimatendo. Kwa maana mtu akiwa nayo mambo haya matatu anahesabika anafanya matendo ya wanafiki, aache. Muumini hatakiwi kufanya matendo hayo, lakini hakufurishi kwa haya. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka, ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu, ni za kimatendo. Idha hadatha kadhaba, ataposimulia zungumza uongo. Ukiona mtu muongo muongo, unajua juzi bwana pata kheri pale, akaja kesho anakusimulia tofauti. Juzi bwana ulipata mtihani sana, juzi si ulipata kheri wewe? Unajua shehe bwana huyu ana sifa katika sifa za matendo ya wanafiki. Wa idha wa'ada akhlafa, na pindi anapoahidi aenda kinyume. Tufanya hivi kinyume, shehe usijali nitasimamia, kinyume. Wa idha tumina khana, na anapoamini afanya khiana. Wewe ndio unakabidhi majukumu ya pesa hizi hapa, pesa za waumini hizi, sawa shehe, ndikaa siku mbili vipi akala. Sasa shehe, hizi hela tuelezee bajeti yake ikoje, zimetumika vipi hapa? Hai, unajua hapa si mambo ya kueleza kwa sana, haya mambo ni mambo ya katika matendo ya wanafiki. Kwa maana yeye anaaminiwa katika amana za Waislamu na anakubali kuchukua mzigo, afanya khiana. Na hapa kuna mambo mengi ya khiana katika mambo ya usimamizi wa majukumu, hasa mambo ya misikitini.
Miongoni pia mwa khiana ya amana ni mtu anapokuwa pengine mwalimu, basi atakiwa asomeshe watu dini, awasomeshe watu na dini ambayo wanaendana na mustawa huu. Yaani najua watu wangu ni kuwasomesha hii utaielewa, sio wasomeshe watu elimu ambayo wakitoka pale wamsifie kwamba bwana na elimu sielewa kabisa kabisa, ni mambo mapya makubwa makubwa. Sasa sio elimu hiyo, lazima uelewe kinachozungumzwa kwamba huu ndio mustawa wangu. Au mtu na mustawa wa juu anamfanyia khiana na msomesha chini. Unajua tusome hichi sheikh nakijua, anaweza kusomesha pia, ameshakisoma mara nyingi, asome hichi hichi. Lengo lake nini? Hamdidimizi. Hiyo pia ni khiana. Kwa hiyo miongoni mwa alama ambazo mtu atazingatiwa kwa haya matendo ni matendo ya wanafiki ni haya matatu. Kisha akasema wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, wa idha khasama fajara, na pindi anapohasimiana afanya uovu. Yaani ukigombana naye huyu atakujazia watu. Ashe jambo basi msamehe mimi, hakuna hapa, siwezi kukubali mimi. Anagombelezwa huku katukia kule, kafanya moja kwa pala mtu, kausha ngumi tena. She aishe, hakuna hapa. Karudi nyumbani kutoka na panga. Bwana jambo dogo tu hivi ndo vurugu yote hii. Kwa hiyo yeye akihasimiana na mtu anafanya uovu. Maadamu hasimu yangu yule namtungia maneno. Yule mambo namjua yule, anataka mke wangu yule. Shida nini? Kwa sababu juzi mgombana na imamu. Atajua mwenyewe. Unamjua mtu fulani yule, mimi simpendi sana. Alafu yeye mwizi yule. Yaani yeye akihasimiana na mtu anafanya uovu, na watu wao wako wengi katika Uislamu. Sio makafiri kwa hili, lakini matendo ya wanafiki haya. Wanafiki na tabia zao wakihasimiana na watu wanafanya uovu. Wa idha khasama fajara, na pindi anapohasimiana anafanya uovu. Wa idha ahada ghadara, na anapoahidi anavunja. Ukitazama hii aina ya mwisho ya tano yafanana na ile wa idha wa'ada akhlafa, wallahu a'lam. Kwa wa idha ahada, na pindi anapoahidi ghadara, anavunja, wala hafanyi kazi katika jambo lake ambalo ameliahidi, na wala hana udhuru wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Risala ya mwisho ni kitabu hichi ni maana taghuti wa ruusu anwa'ihi, maana ya taghuti lakini pia na viongozi wa aina yake. Taghuti maana yake nini? Na taghuti kuna wale viongozi wake wa juu wako aina ngapi? Anasema i'lam rahimakallahu ta'ala anna awwala ma farada Allahu ala ibni Adam al-kufru bit-taghuti wal-iman billah. Jua Allah kurehemu, jambo la kwanza ambalo Allah amelifaradhisha kwa wanadamu ni kumkufuru taghuti na kumwamini Allah. Tushazungumza kwamba mambo haya mawili yakwenda sambamba. Wakati wewe unasema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alafu bado una mambo yako kitaghuti ambayo wewe umeang'ang'ania, ni makosa. Mimi Muislamu safi, sina shida, na swali, natoa zaka, mwaka jana nilikwenda kuhiji na mwaka naenda tena, lakini una kilinge bado ni kufuru bitaghuti. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Allah amefaradhisha ni kumkufuru taghuti na kumwamini Allah. Wadalilu qawluhu ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Na dalili ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, wallahi kwa hakika tumepeleka katika kila umma mtume. Lengo ni nini? Ani'budullaha. Mtume daa anasema hivi, ani'budullaha, muabudieni Allah, wajtanibu taghut, na jiepusheni taghut. Kwa maana mitume hawakutosha kwamba muabudieni Allah alafu ikawa hivi hivi, kwa maana mwingine ataelewa kwa nitamwabudu Allah, lakini bado huyu Mungu wangu huyu atende, nitaendelea naye. Ani'budullaha, muabudieni Allah, wajtanibu taghut, na jiepusheni taghut. Fa amma sifatu al-kufri bit-taghuti, ama namna ya kumkufuru taghuti, bi an ta'taqida butulana ibadati ghairi llahi. Jambo la kwanza ni kuitakidi kuharibika ibada yoyote isiyokuwa ya Allah. Kwa maana unaitakidi kwamba ni batili kuabudu na kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, wataturukaha, na kuacha, sio waitakidi alafu wafanya, la. La tatu, watubghidhaha, na kuchukia. La nne, watukaffira ahlaha, na kuwakufurisha watu wake, kwa maana wote wenye kuabudu kinyume na Allah ni makafiri. Sasa wenye kuabudu ng'ombe shehe makafiri, makafiri. Lakini kuna mmoja anamwabudia nabii, nabii jamani hayafai, makafiri. Kwa hiyo pia unatakiwa ujue kwamba wenye kuabudu kinyume na Allah ni makafiri. Watu aadiyahum, Na kuwafanyia uadui kama kadhia ya Ibrahim alayhi salam. Wa amma maana al-imani billah, na ama maana kumwamini Allah, fa an ta'taqida anna Allah huwa al-ilahu al-ma'bud wahdahu, ni kuitakidi ya kwamba Allah ndiye Mola mwenye kuabudiwa peke yake, duna man siwahu, kinyume na asiyekuwa yeye. Wa tukhlisa jamia anwa'i al-ibadati kulliha lillah, na kutakasia aina zote za ibada kwa ajili yake, kwa maana wafanya kwa ajili yake. Watanfiaha an kulli ma'budin siwahu, na kuziepusha hizo ibada kwa kila mwenye kuabudiwa asiyekuwa Allah, kwa maana hizi sipeleki kule na sipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watuhibba ahla al-ikhlas, na kuwapenda watu wa ikhlas, watu waliyahum, na kuwafanyia mapenzi, kuwafanya marafiki. Watubghidhu ahla shirki watuadiyahum, na kuwachukia watu wa shirki na kuwafanyia uadui. Hii ndio maana ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi millatu Ibrahim allati safiha nafsahu man raghiba anha, na hii ndiyo mila ya Ibrahimu ambayo ameitia upumbavu nafsi yake yule ambaye ameiacha mila hii. Yani hii mila ambayo tumeelezea hapa ya kumwabudu Allah peke yake na kuacha vyote vyenye kuabudiwa kinyume na yeye, ndiyo mila ya Ibrahim ambayo mtu akiacha nafsi yake ameitia katika upumbavu. Wa hadhihi al-uswatu allati akhbara Allah biha fi qawlihi ta'ala, na hiki ndio kiigizo ambacho Allah amekielezea kwenye kauli yake aliposema, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, wallahi kwa hakika kumekuwa kwenu nyinyi kuna kiigizo chema kwa Ibrahim, ni kiigizo chema. Walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa na Ibrahim, idh qalu liqaumihim, pindi waliposema kuwaambia watu wao, inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, hakika yetu sisi tuko mbali na nyinyi na vile mnavyoviabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum, tumekupingeni nyinyi. Wabada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha'u abada, na umedhihiri baina yetu sisi na nyinyi uadui na chuki milele. Maadamu nyinyi mnamwabudu asiyekuwa Allah, uadui na chuki umedhihiri. Hata tu'minu billahi wahda, mpaka mumwamini Allah aliyekuwa peke yake. Illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wama amliku laka min Allah min shay, isipokuwa kauli ya Ibrahim alipomwambia baba yake, la astaghfiranna laka, nitakuombea msamaha wewe kwa Allah, wama amliku laka min Allah min shay, na similiki mimi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir, ewe Mola wetu, kwako wewe tu tutegemea na kwako wewe tu tunarejea na kwako wewe tu ndio marejeo. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir. Rabbana, ya Mola wetu, alayka tawakkalna, juu yako wewe tu tunategemea, wa ilayka anabna, na kwako wewe tu tunarejea, wa ilayka almasir, na kwako wewe kuna mafikio na kuna mwisho. Kisha akasema wa taghut, na taghut amun, ni jina lenye kuenea. Fakullu ma ubida min dunillah, basi kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah, waradhiya bil ibada, na kikaridhia kuabudiwa. Hapa shehe aliposema hivi wanavuka manabii kama vile Isa alayhi salam anaabudiwa lakini haridhii, kama tulivyosoma katika aya zilizotangulia huko nyuma, kama sijana ujuzi. Yeye Isa alayhi salam anawaambia Banu Israil, u'budullaha rabbi wa rabbakum, muabudieni Allah mola wangu mimi na mola wenu nyinyi. Kwa hiyo ikiwa mtu anaabudiwa kinyume na Allah akaridhia, taghut, kama sio mfalme Zumaridi yajiita Mungu, watu wanamwabudia naye anaridhia, taghuti yule. Kwa waradhiya bil ibada, na akaridhia ibada kuabudiwa, min maabudin au matbu'in au muta'in fi ghairi ta'ati llahi wa rasuli, katika mwenye kuabudiwa au mwenye kufuatwa au mwenye kutiiwa katika taa isiyokuwa ya Allah na mtume wake, fahuwa taghutun, huyo ni taghut. Wa tawaghitu kathira, na mataghuti yako mengi mno. Wa ruusuhum khamsa, na viongozi wao ni watano. Al-awwal, wa kwanza, ash-shaytanu ad-da'i ila ibadati ghairi llah, shetani mwenye kudai au mwenye kulingania katika ibada isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ash-shaytan, shaytani, ad-da'i, mwenye kulingania, ila ibadati ghairi llah, katika kuabudiwa asiyekuwa Allah.
Ushahidi anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan, hivi sikukupeni ahadi nyinyi wanadamu ya kwamba msimuabudie shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, kwa sababu shaytan huyo ni adui aliyekuwa wazi, msimuabudie yeye. Kwa hiyo shaytani ambaye kazi yake yeye anawaita watu katika ibada isiyokuwa Allah, taghuti na pamoja. Athani wa pili, alhakimu aljairu, hakimu au kiongozi jeuri, almughayyiru li ahkamillahi, mwenye kuzibadilisha hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema hivi, hapana, hii toa hukumu hii. Kiongozi jeuri mwenye kubadilisha hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhukumiane kwa kitabu, achana mambo ya kitabu. Basi kuna hadithi achana nazo. Nasema mimi nafikiria mtanishauri hapo tumpe adhabu hii. Lakini kwenye Qur'ani kuna aya, achana na aya. Kwa hiyo ni kiongozi jeuri ambaye abadilisha hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Nipe habari Muhammad, je, hujawaona wale ambao wanadai ya kwamba wao wamemwamini Allah, ya kwamba wao wameamini kile ambacho kimeteremshwa kwako wewe? Hujawaona hao na wanadai kwamba wao wameamini yale ambayo yameteremshwa kabla yako wewe. Alafu wao japokuwa wanadai hivyo, yuriduna an yatahakamu ila taghut, wataka wao wahukumiane kwa taghut. Yani wao wanaamini, wanakubali kwamba tumeamini yale ambayo yameteremka kwako na kabla yako, alafu inapofika muda wa kuhukumiana wataka hukumu za kitaghuti. Fala wa rabbika, ile aya tuliyosoma jana, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqad umiru an yakfuru bihi, na hali ya kuwa wameamrishwa wayakufuru hayo matawaghuti. Wayuridu shaytanu, na aitajia shaytani anataka ayudhillahum dhalalan ba'ida, kuwapoteza wao upotevu wa mbali, wao hawajui. Athalithu, kiongozi wa tatu, aina ya tatu katika viongozi wa matawaghuti, alladhi yahkumu bighairi ma anzala Allah, yule ambaye anahukumu kwa yale ambayo hajateremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, na yote ambaye anahukumu kwa yale ambayo hajateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo katika basi hao katika makafiri. Arabi, aina ya nne, alladhi yad'i ilma alghaibi min dunillah, yule ambaye anadai elimu ya ghaibu kinyume na Allah, makuhani. Ushahidi anasema Allah alimul ghaibi, Allah ni mjuzi wa yaliyofichikana. Allah ndiyo mjuzi wa yaliyofichikana. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hajaidhihirisha ghaibu yake kwa yoyote yule. Yeye ndiye anajua ghaibu, na hii hajaidhihirisha na kumtajia yoyote katika ghaibu yake, illa man irtadha min rasulin, isipokuwa yule ambaye amemridhia katika mitume au katika mtume. Kwa maana huyu nimfahamishe hichi. Kwa utaona muda mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza mambo ya baadaye, akhiru zamani patatokea hivi na hivi. Allah ametaka, ameridhia yeye ili ajue, sio kama kajua yeye, kaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah yeye ndiye mjuzi wa ghaibu, na Allah subhanahu wa ta'ala hii ghaibu yake hajaidhihirisha kwa yoyote isipokuwa yule ambaye amemridhia katika mtume. Fa innahu, hakika yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada, anaweka kwa huyo ambaye amemridhia mbele yake na nyuma yake rasada, kwa maana harasan min almalaika, anaweka walinzi wa malaika. Kwa Allah ndiye mjuzi wa ghaibu. Dalili nyingine Sheikh akataja, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kuna hazina za mambo ya ghaibu, hajui mambo hayo, hajui hazina hiyo isipokuwa yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, na Allah anajua yale yaliyokuwepo albarr, nchi kavu, wal bahri, na baharini.
Mambo ya nchi kavu Allah anayajua, idadi ya watu, miti, vyote. Lakini pia na ile iko baharini kuna samaki wangapi, wangapi wamekufa, design kwa wangapi, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tasqutu min warakatin illa ya'lamuha, na halidondoki jani lolote isipokuwa analijua. Hakuna jani ambalo linadondoka isipokuwa Allah anajua. Wala habatin, wala punje yoyote ndogo, fi dhulumati al-ardi, katika viza vya ardhi, Allah anajua. Wala ratbin wala yabisin, wala kitu cha majimaji wala kitu kikavu. Vya majimaji anavijua Allah, vitu vikavu anavijua. Anasema illa fi kitabin mubin, isipokuwa vyote vipo katika kitabu ambacho chenye kubainisha, katika Lauhul Mahfuz. Allah subhanahu wa ta'ala vyote ameviandika na anavifahamu. Kwa hiyo anadai ghaibu kwamba wewe wiki hii kwako mbaya, leo Alhamisi hii, kesho Ijumaa usitoke, utapata ajali kubwa sana. Muongo, taghuti huyo. Alkhamis, aina ya tano na ya mwisho, alladhi yu'badu min duni llahi wa huwa radhin bil ibada, mwenye kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala na hali ya kuwa ni mwenye kuridhia kuabudiwa. Nikatoa mfano kama vile mfalme Zumaridi adai Mungu, watu wanamwabudu, wanamsujudia, na yeye ameridhia hili. Hapa kuna kinyume na Isa ibn Maryam na mfano wao katika waja wema wanaabudiwa, wao hawako radhi na hayo, kama alivyozungumza wanavyozungumza wanawachuoni katika tafsiri. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala aliponukuu habari za watu wa Nuh, wakawa wanalinganiwa muabudu Allah, wao wanasema waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna wadda wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Wanasema haya majina matano ni majina ya watu waliokuwa wema, wakifanya ibada wakafariki, watu wakatengeneza masanamu yao, wakawa wanayaelekea masanamu yale na kuyaabudu. Wale waja wema hawaridhii haya. Kwa hiyo sio mataghuti. Kwa hiyo yule ambaye anaabudiwa kinyume na Allah na anaridhia kuabudiwa, taghuti. Wadalilu qawluhu ta'ala, wa man yaqul, na yote atakayesema, minhum, miongoni mwao, anakusudia Allah katika manabii wanawalingania watu, lakini wakisema neno haya Allah ameweka ahadi mbele. Waman yaqul minhum inni ilahun min dunillah, na yeyote miongoni mwao atakayesema mimi ndiye muabudiwa kinyume na Allah. Kaja nabii anawalingania watu anasema mimi ndo muabudiwa, akisema hivyo fadhalika najizihi jahannam, basi huyo tamlipa moto wa jahannam. Kadhalika najizi dhalimin, hivyo hivyo tutawalipa madhalim. Tumalizie kipande kilichobaki hapa kwenye kitabu chetu. Wa'lam anna al-insana ma yasiru mu'minan billahi illa bilkufri bit-taghut, fahamu ya kwamba mwanadamu hawezi kuwa ni muumini kumwamini Allah uhakika kabisa isipokuwa mpaka kufuru taghut. Haya ambayo tumeelezea. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Aya maarufu shaelezea huko nyuma. Kisha akaelezea ar-rushdu walipozungumza hapa, faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa, asema sababu aya inaendelea mbele katika baadhi ya nuskha, akasema ar-rushdu, uongofu ambao umekusudiwa hapo. Tuisome aya yote alafu tuone sehemu gani ambayo imezungumzwa ar-rushdu. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Aya imeanza la ikraha fi ddini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. La ikraha fi ddini, hakuna kulazimishana katika dini. Kwa maana mtu lazimisha kuwa Muislamu wewe kafiri, njoo, mambo hamna. Kwa nini? Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwa hakika umebainika uongofu kutokana na upotovu. Sasa wanasema hapa ar-rushdu, uongofu, dinu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni dini ya mtume Uislamu. Wal-ghayyu, na upotovu, dinu Abi Jahl, ni dini ya Abu Jahl. Wal-urwatu al-wuthqa, na al-urwatu al-wuthqa kwa maana kamba madhubuti, anasema shahadatu an la ilaha illa Allah. Kisha akasema wahia, na hii shahada mutadhamminatun linnafi wal ithbati, imekusanya Hii shahada kukanusha na kupinga. Wakanusha nini? Tanfi jamia anwa'i al-ibadati min ghairi llahi ta'ala, wakanusha aina zote za ibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Watuthbitu jamia anwa'i al-ibadati kulliha lillahi wahdahu la sharika lahu, na unathibitisha aina zote za ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa peke yake hana mshirika. Walhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Mwisho wa kitabu. Paadhiniwe kwanza, alafu kama una maswali tutaendelea inshallah.